Teseka?
Niko single, bro.
Unateseka sana Nairobi.
Lakini niko sawa, siteseki, niko sawa.
Bro, bro, we ni Mluya, kuna baridi, uko single. Bro, unateseka.
Ukiinsist.
Ukiinsist.
Wewe ukiinsist niko nateseka lakini oh,
Hatukuwa tunajua ako single.
Imagine jana wacha tuanze.
niko single.
Let's start first things first. Jana umesemaje kwa social media?
Ah, nimesema tu natafuta dem, niko single, nimekuwa single for a very long time. Sasa hii nimeamua I want to get a chick kutoka ushago. Kienyeji ya ukweli. Nataka kienyeji ile, yani si ati oh. Watu wananiambia kwa inbox ati what if nimegrow ya ocha alafu nimekuja Nairobi. Sitaki hiyo.
Eh.
Nataka bado uko ocha.
Ako umtoe ocha.
Hata hujui, hata una ati drop in.
Akuje na matope.
Hakuna cha drop in.
Ajui hiyo.
Wewe sema tu stage. Sema stage.
Eh?
Pale unatoka nitakuja. Hakuna ati ukisha drop in ndajua wewe ni mjanja.
Eh.
Sitaki drop in. Mimi nataka tu niambie ocha kwenye ni wapi? Kama ni pale Chuka nikuje paka pale Chuka kwenyewe.
Bro, so unataka yenye iko na harufu ya Napier grass.
My friend. Mweusi. Sasa leo kuna mmoja amekuwa mahali ya kidance. Watu wakasema, ah, Daddy Owen huyu amekutosha, chukua huyo. Nikamwambia, eh bana, huyu anajua filter. Kama anajua filter, sitaki.
Eh, hutaki hiyo.
Huyu ni mjanja.
Unataka kienyeji ukuje umuoshe ama unataka kienyeji aje kabisa?
Kienyeji nitengeneze mimi mwenyewe. Nikaangalia hapo nikiangalia, watu wameniambia tafuta matope, mvua inanyesha, tafuta matope utengeneze. Nitafuta kienyeji ya ukweli.
Bro, unasema kienyeji ndo wabaya juu kuja tao wakishachanuka.
Hiyo time anafika anaanza kuchanuka, nitakuonyesha kwa mzee. Na pia atakuwa shazeeka.
Sasa si hiyo ndo ataenda sasa ubaki kwa kazee lonely.
Ah ah, we miaka tunapeleka pole pole kumchanua. Unajua mimi napiga hesabu za mimi nilitoka ushago na kuja Nairobi, how long it took for me kuwa mtu wa Nairobi, si ndio?
So utafuti pia miang.
Sasa napiga hesabu najua akadem nikapata kayang hivi, eh? Nikapeleke kole kiasi, usimpeleke uni na kidogo atakuwa mwerevu sana. Mpeleke kole afanye hizi vitu, za kawaida, maketering. Unajua unampeleka catering.
Afanye DM for prices.
Okay.
Afanye catering, sio kuuza viatu online.
Ni nini watu wa Nairobi wamekufanya mpaka unaendea kienyeji?
Ah, sasa unajua swali jana nimepost hivi alafu mtu akasema sasa umeweza kula wa town unatafuta ushago. Si ati nimemaliza wa town. Nataka tu mtu wa ushago mzuri mwenye natengeneza mimi mwenyewe, atani understand, hana maneno mingi, hajui TikTok, hajui nini.
Kwani Nairobi hawezi kwani Nairobi hawezi ku understand?
Eh? Kwa nini? Hajui TikTok.
Ai.
Akishajua TikTok.
We hata weje. Na mi naona ukijiumbia hata unataka wa Facebook tu ama mwenye hata hana Facebook
Ah, wewe kuisha wewe. Wewe kuisha. Kwanza kuna button. Hata nataka wa Facebook. Unajua Facebook hata mtu ameniambia acha kuweka hizi vitu kwa TikTok, acha kuweka hizi vitu kwa Instagram.
kwa Instagram.
Peleka huko Facebook ndio kuna wana wanajua hizo vitu. So mimi nataka
Lakini hujanijibu ni nini wa Nairobi wamekufanyia?
ni wa Nairobi, nishakuwa nao. Nawajua.
Ni nini hujajibu bado?
Nawajua vizuri sana.
Bro, ni msichana Nairobi shida ni gani?
Wa Nairobi.
Tuelewe tu.
Si ni ile tu preference. Sometimes una feel, leo nimekula sukuma, kesho nitakula kanyama hivi kiasi.
So unataka kuwekea nini?
Unasikia sukuma ilikuletea acidity. Unajua sukuma pia inaweza kupiga acidity.
Unataka kuendea mboga ya kienyeji?
Sukuma ilinipiga acidity, bro.
Bro.
Sukuma ilinitandika na acidity. Nimemoja nina managu.
Bro, nilikuwa witness.
Alafu hiyo managu tunaweka maziwa kidogo hiyo managu.
Listen, unajua mimi nilikuwa witness. Akiingia hiyo jikoni nilikuwa MC.
Unajua mimi nakasirika juu mimi niko Nairobi. Sasa nasikia hizi maneno nasikia
Bro, Lizi, itabidi utoke urudi ushago, uanze ku DJ huko, tunakuita shows Nairobi. So itabidi sasa urudi huko because kidogo Nairobi, hata mimi sikutoa Nairobi, mimi nilitoa Nyange na Kisii.
hiyo nayo labda. Ai, uongo. Ai, ofu, wacha uongo.
Nilienda kutoa Kisii. Yangu no, yangu ilitoka Kisii.
Huyo alikuwa Nairobi, mlipatana hapa Nairobi.
Wakwa, sasa wewe ndio ulimuoa. Napingana na mimi juu ya bibi yangu ni nini na huyo? Ladies and gentlemen, hey my God, Oman, karibu on the show. Hata unajua sasa ushamaliza half of the interview already.
Asante. Asante, asante.
Bro, you are now okay.
Yeah.
I'm asking from a brother to a brother.
No, I'm fine, man.
Usha heal.
I've always been okay. I'm fine. You know, it's a process. Life is just ni process lazima upitie. Vitu zina happen. Bro, pia ulipitia process. So ni process.
Tulikuwa pamoja, sisi.
Ni process, bro. Ni process.
No, tuongee ukweli, tuongee ukweli, tuongee ukweli. It was a, na nakumbuka ukinicall, ukaniambia bro, uko sure na hii story?
Uko sure na story?
Nikakwambia bro, hii ndoa ninaingia.
Bro, you are in love. You are in love.
Cheki.
Hey, thank you, thank you, thank you. Alikana hapa mbele ya kila mtu.
Cheki, eh?
Ati alisema men don't fall in love. I don't.
Ebu sema nijibu maswali zake zote.
Alikuwa
Alisema nini?
Alisema nini?
Alisema men are not supposed to fall in love, they don't fall in love. Hadi tukauliza maswali hapa.
No, hiyo inaweza kuwa correct what you were saying, but yeye alifall in love. Whatever you're saying,
So tumtoe kwa hiyo category.
Listening, listening, listen. Unajua Owen ataishia. Wewe ndio utabaki hapa.
Nilikuwa nauliza, nilikuwa nataka kuunderstand.
So wisdom, wisdom, wisdom. Bro, tulikuwa in love. Hata ulikuwa in love, bro.
Nilikuwa in love.
Ulikuwa in love.
Nilikuwa in love. And I think hiyo ndio ilikuwa the biggest mistake.
Let me ask, what is your biggest lesson? Because we're living in a generation whereby, and I'm really happy that unasema you still want to get back on the dating scene. The biggest question has been, generation yetu we are coming up with a trend ya kutry kukill the element ya marriage. And kuna kitu, your marriage is scam, kitu imezunguka sana. And I feel like it's a spirit that is really trying to take over on a serious note now. What is your biggest lesson?
I think my biggest lesson is that we are in a transition of generations whereby we're meeting people like Nalizni wenye at their age, now they're working, they're empowered, they know what they want, they have goals, you understand? But if you remember very well, when you're still a young boy, your future will gonna believe you'll find someone who is like your mother. You understand? And most of our mothers, their generation is very different. You can't say at walikuwa wajinga or something, it's just different. So we're coming from a generation whereby their mothers went to Beijing. You remember Beijing?
Yeah?
The empowerment of women. Their mothers went to Beijing. And then this is the generation that now wamefundishwa, you need to be empowered, you need to know your rights, you need to, you understand, all these things. So we as men, where we sit right now, we are shocked because we think, ama we have a template of our dads. You know, our dad walikuwanga wale simba, akiingia kwa nyumba na guruma.
Kila mtu
You understand, eh? That can't happen right now, bana.
Siku hizi mjaribu guruma kiasi, kuna time ina work, kuna time nilijaribu, niliingia tu zile hii remote bora ni ya black.
Bro, utaachwa bro. Bro, sahi, bro, bembeleza, sahi ni bembeleza bro.
Hey, nakwambia nilijibiwa.
Sahi mko watakuuliza, what are you bringing on the
Slowly tuko level moja.
On the table.
table, my bro?
Nakwambia. Ladies and gentlemen, this is Dr. Ofweneke tonight, hosting the one and only the legendary Daddy Owen of the show. Yeah? We'll be back after a short break. Na kama pia unajua ni kienyeji safi na.